Watazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba, na leo hii Shirika la Nyumba la Taifa linawaletea mradi wake wa gharama nafuu ambao unafahamika kama Isikizia Uyui Project. Mradi huu upo katika wilaya ya Uyui, mkoa wa Tabora. Kabla eneo hili lilikuwa linaonekana hivi ambavyo mnaona hapa, ndugu watazamaji. Hili eneo lilikuwa linaonekana namna hii na lilikuwa na nyumba zinazofanana kama hizi. Lakini baada ya Shirika la Nyumba la Taifa kuja hapa na kuamua kuanza ujenzi wake, limeweza kuwezesha ujenzi wa nyumba 50 ambazo zinaonekana kama hivi ambavyo ndugu mtazamaji unaziona. Nyumba hizi zipo 50 na nyumba hizi zina vyumba vitatu na eneo lake la ujenzi ni mita za mraba 85 kwa kila nyumba kama unavyoiona hapa. Nyumba hizi ni nadhifu, zinavutia, zimepangwa na zimejengwa na wajenzi waliobobea katika taaluma ya ujenzi. Tumesema nyumba hizi zimejengwa na watu waliobobea katika fani ya ujenzi, lakini pia hata mandhari ya nyumba hizi unaweza ukaona kila nyumba ina mti, ina aina ya mti ambayo unaitwa umbrella au miti miamvuli. Hii miti kwa kila nyumba ipo kwa ajili ya kuleta kivuli na kwa ajili ya kuleta hewa nzuri wakati wa mapumziko baada ya kutoka kwenye kujishughulisha na shughuli zako mbalimbali. Katika kuutembelea mradi huu pamoja nami ninaye meneja wa mkoa wa Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Tabora, anaitwa ndugu Dickson Ngole. Naomba sasa nimpe nafasi meneja wa mkoa ili atupe historia fupi ya mradi huu.
Mradi huu uko umbali wa mita 100 kutokea barabara kuu ya kutoka Nzega kuelekea Dar es Salaam kupitia Tabora. Mradi una jumla ya nyumba 50 ambazo zina miundombinu yote ya msingi. Kuna umeme, kuna barabara, kuna miundombinu ya maji na pia tumepanda miti kwenye nyumba hizi ili kuwapatia mandhari mazuri wale watakaokuwa wakazi wa nyumba hizi. Nyumba hizi zinapakana na nyumba za halmashauri ya wilaya ya Tabora ambazo zinatumiwa na wakuu wa idara wa halmashauri hiyo. Na hizi nyumba zimejengwa kulenga wananchi wote ambao wako tayari kumiliki nyumba katika eneo hili. Tukianza kupitia nyumba moja baada ya nyingine, nyumba zetu kwa ujumla zina vyumba vitatu vya kulala, zina sebule, zina jiko, zina chumba kimoja ambacho kina choo cha ndani, lakini pia kuna choo cha familia ambacho kinatumiwa na watu wote. Ukiangalia sehemu ya kuingilia, kuna sehemu ya kuegesha gari, kuna sehemu ya veranda ya mbele. Kwa hiyo mpangaji mwenye nyumba hii atakayenunua nyumba hii atapata sehemu ya kuegesha gari, lakini pia akitembelewa na mgeni wake ana sehemu ya kuegesha gari la mgeni. Kwa hiyo kwa wastani anaweza kuegesha hata magari mawili au matatu kwenye egesho la hapa mbele. Na ukiangalia hii nyumba kwa mbele na veranda, sehemu ambayo mtu anaweza kutoka akapumzika, akakaa na familia yake na kuendelea na shughuli zingine za nyumbani za kawaida. Tukiingia ndani, eneo hili ni eneo la sebule ambalo kama unavyoliona unaweza kuweka seti yako ya kochi hapa kwa namna hii, lakini ukaweka na meza yako hapa. Kuna eneo la kuweka televisheni yako, floor yake imepakwa rangi vizuri, imewekwa ceiling board ya gypsum, imewekwa taa. Lakini pia ukitoka eneo la sebule unaingia kwenye eneo la jiko ambalo kama unavyoliona limejengwa kwa ukamilifu wake, limewekwa vigae chini na limewekwa vigae kwenye ukuta, lakini pia lina sinki la kufanyia shughuli za usafi wa jikoni. Eneo la jiko ukiliangalia kwa upande huu wa huku kuna soketi za umeme. Hii soketi za umeme Kuna sehemu maalum kwa ajili ya kuweka jiko la umeme la kupikia. Unaweka meza yako hapa, alafu una connect lile jiko la umeme kwa kupitia soketi hizi hapa kama zinavyoonekana. Lakini ukiwa jikoni pia kuna dirisha la kutosha ambalo ukipika chakula chako jikoni unakipitishia dirishani, kinapokelewa na watu kwa ajili ya kuuliwa kwenye eneo la sebule. Ukitoka eneo la jiko unaingia kwenye eneo la choo cha familia. Kabla hujaliingia, ukiangalia kwa hapa nje mlangoni kuna sinki, lakini pia kuna kioo kwa ajili ya kujitazamia. Choo cha familia kimejengwa, kimekamilika vizuri, kina sinki, kina shawa ya kuogea, lakini pia kuna choo cha kukaa, kimejengewa miundombinu mizuri ya kuflashi. Lakini ukitoka kwenye choo cha familia, kama nilivyosema awali, nyumba hii ina vyumba vitatu vya kulala. Kuna chumba cha kwanza ni kama kinavyoonekana, na chenyewe kina miundombinu yote ambayo mwanadamu anahitaji. Kuna soketi ya umeme, mtu akitaka kutumia umeme akiwa chumbani, akitaka kuchaji simu, kama anaweka televisheni yake, anapata umeme moja kwa moja kutoka kwenye eneo hili la chumba. Lakini pia kwenye chumba hiki tumeweka eneo kwa ajili ya feni. Mtumia nyumba kama atahitaji feni, tumemwekea eneo ambalo ataconnect feni ili kuendelea kupata hewa nzuri ya feni kwa kadri atakavyokuwa anahitaji. Hiki ni chumba cha pili cha kulala ambacho kama kilivyo kile cha kwanza na chenyewe kina miundombinu yote ya muhimu. Kina dirisha kubwa kwa ajili ya kuingiza hewa. Tena chumba hiki sio kina dirisha tu, kina madirisha mawili makubwa ambayo yanaingiza hewa ya kutosha, lakini pia na chenyewe kina sehemu ya feni, kwamba mnunuaji wa nyumba hii akihitaji kuweka feni tumemwekea sehemu, badala ya kuanza kusumbuka kuchimba chimba kuta, anakutana na sehemu ya feni, yeye ni kuconnect tu na kuswitch on na kuendelea kuitumia, kwa sababu switch tumeziweka na sehemu ya kuunganisha feni iko tayari. Kwa hiyo ni mtu pindi anapohitaji kuwa na feni, ni issue ya kuiconnect na kuendelea kuitumia pasipo na shaka. Baada ya chumba hiki cha pili cha kulala, nitawapeleka kwenye chumba cha tatu ambacho chenyewe kina choo cha ndani. Acha nisizungumze, niwapeleke mkione wenyewe ili muweze kuona jinsi kilivyo. Hiki ni chumba cha kulala ambacho kina choo cha ndani. Chumba hiki kama unavyokiona kina nafasi ya kutosha kuweka kitanda, kina nafasi ya kutosha kuweka meza ya televisheni ukiwa chumbani, lakini pia kina madirisha mawili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hewa na mwanga unakuwa ni wa kutosha ndani ya nyumba. Na zaidi chumba hiki chenyewe tofauti na vyumba vingine tumekiwekea choo cha ndani, kwa kizungu wanaita master bedroom. Choo cha ndani ni kama kinavyoonekana, kimewekea vigae vya ukutani na vya sakafuni kama ilivyo choo cha kawaida, lakini choo hiki chenyewe ni kikubwa zaidi, kina nafasi ya kutosha, kina sinki la kunawia mikono, kina hii wanaita shawa ya kuogea maji, badala ya kuchota maji na kikombe unajimwagia maji, una switch tu hapa, maji yanadondoka kutoka juu. Kuna sehemu ya kutundika taulo wakati unaoga ambayo iko sawa sawa, tofauti na maeneo mengine watu wanaweka misumari ukutani. Basi naomba nichukue fursa hii kuwakaribisha Wanatabora na Watanzania wengine popote walipo wanaopenda kumiliki nyumba zilizojengwa na Shirika la Nyumba katika eneo hili la Isikizya, halmashauri ya wilaya ya Tabora. Kwa hiyo nawakaribisha Watanzania wote popote pale mlipo. Unaweza ukawa ni mtu wa Tabora uko mahali pengine, au ni mtu uko mahali pengine unapenda kumiliki nyumba eneo hili, tunakaribisha, hatubagui mtu. Wengine wanasema shirika la nyumba linajenga nyumba kwa ajili ya watu aina fulani. Hapana, tunakaribisha Watanzania wote. Hakuna Mtanzania aliyekuja tukakataa kumuuzia nyumba. Kwa hiyo nyumba ziko kwa ajili ya Watanzania na shirika la nyumba liko kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania wa kada zote, bila kubagua kwamba huyu anafanya kazi gani, Huyu sijui ni nani, hapana. Wewe ukija ukitimiza masharti na vigezo, tunakumilikisha nyumba. Cha msingi utimize masharti na vigezo. Karibuni wote, mtuunge mkono ili tuendelee kujenga nyumba hizi katika maeneo mengine ya nchi yetu.
Baada ya kupata maelezo kutoka kwa meneja wa mkoa wa Shirika la Nyumba la Taifa, sasa nadhani ni fursa nzuri ya kuweza kumsikiliza mwenyekiti wa halmashauri ya Tabora Vijijini, Mheshimiwa Saidi Ntahonde. Yeye atatueleza ni namna gani waliweza kufikiwa na mradi huu, pia namna gani wameweza kununua nyumba hizi, na je, ni faida zipi ambazo wanazipata kutoka kwenye mradi huu wa Isikizya Uyui Project.
Halmashauri ya wilaya Tabora ilianza rasmi mwaka 1984, lakini baadaye tulikuwa tutumia wilaya moja ya Tabora. Baadaye tukagawanywa tukawa na wilaya ya utawala kwa maana ya wilaya ya Uyui, na makao makuu yetu ya wilaya yakawa hapa Isikizya, maamuzi yaliyofanyika mwaka 2002. Baada ya hapo kukawa na changamoto za kuendelea kuhamia hapa. Tulianza na ujenzi wa jengo la mkuu wa wilaya. Hatimaye mwaka 2012 tukapewa maelekezo rasmi ya kuhakikisha watumishi wote wa halmashauri wanahamia hapa, na halmashauri ya wilaya Tabora kwa maana watumishi wa makao makuu wako zaidi ya 200. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji zaidi ya nyumba 200 ili waweze kuishi hapa, na hapa mtaani tukawa na changamoto ya kutokuwa na nyumba. Baadaye tukaamua kwenda kumuona mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba Tanzania, ndugu yetu Nehemia Mchechu. Baada ya kumweleza akatupa maelekezo tuje tuongee na meneja wa shirika la nyumba Tabora mkoa wa Tabora Bwana Chilambo. Baada ya kumfikishia yale maelezo kwamba tulikuwa tunaomba watusaidie kujenga nyumba, mwanzoni tulidhani tutajengewa nyumba kwa ajili ya kupangisha, lakini baadaye wakasema wao wanajenga nyumba za bei nafuu, lakini zinauzwa moja kwa moja kwa halmashauri, afu halmashauri ndio itakao kuwa na jukumu la kupangisha watumishi wake. Tulikubaliana na hatimaye zoezi likaanza mara moja. Haikuchukua muda mrefu tukawa tumepata nyumba 50 kwa wakati mmoja. Wakati huo tulikuwa na mpango wetu mwingine wa kujenga nyumba, ambapo tangu mwaka 2002 mpaka leo tumefanikiwa kujenga nyumba 11, kwa maana nyumba moja ya mkuu wa wilaya, nyumba moja ya katibu tawala wa wilaya ambazo zilikuwa zinajengwa serikali kuu, alafu kwa maana halmashauri nyumba ya mkurugenzi na nyumba 8 za wakuu wa idara. Sasa ukipiga hesabu kuanzia 2002 mpaka hii leo, maana yake ni zaidi ya miaka 10 tulikuwa hatujawahi kufikia hata nyumba 20. Lakini baada ya kukutana na shirika la nyumba walipokuja na mpango wa kujenga nyumba za bei nafuu, wao kwa wakati mmoja wametujengea nyumba 50 ambazo thamani yake yote kukotoa paka na vati ilikuwa inatufikisha kwenye bilioni 3. Tumefanya mazungumzo na shirika la nyumba, wamekubali kutuuzia hizi nyumba na kututaka tuzilipe kwa awamu, na awamu ya kwanza tunatakiwa kulipa shilingi milioni 500. Sasa wakati tuko kwenye hatua za mwisho za kutekeleza huu mradi, tukawa tumeondoka, muda wetu wa uongozi ukawa umeondoka, tukaenda kwenye uchaguzi. Ni miezi 5 sasa baadaye tumerudi, na nafurahi kwamba nimechaguliwa tena kuwa mwenyekiti wa halmashauri. Kwa hiyo kwa kitendo cha kuchaguliwa kwa mwenyekiti wa halmashauri, ni dhamira yangu kwamba kuhakikisha hizi nyumba tunazinunua na wananchi wanapata fursa na watumishi wa halmashauri wanapata fursa ya kuwa na makazi hapa. Nitumie nafasi hii niwashukuru sana mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba, aliyekuwa meneja ambaye sasa hivi amehamishiwa makao makubwa na Chilambo, kwa ushirikiano waliotupatia na hatimaye nyumba hizi zikawa zimejengwa kwa wakati. Nishukuru pia serikali kupitia rais aliyepita Jakaya Kikwete na rais aliyopo kwa mawazo yao ya kuendelea kuunga mkono hili wazo la uendelezaji wa makao makuu ya wilaya, na hatimaye leo tunavyozungumza tuna nyumba 50 na wakati wote makabidhiano yanafanyika ili watumishi waanze kuishi hapa. Kwa hiyo Isikizya utakuwa ni mji mzuri sana, na nitoe rai tu kwamba huu mpango unaotekelezwa kwenye level ya halmashauri, nitoe rai kwa wenyeviti wenzangu wa halmashauri na wakurugenzi wa halmashauri zote nchini, kama wanataka nyumba za haraka hasa kwa halmashauri mpya, hawana njia, inabidi wazungumze na shirika la nyumba, mkurugenzi mkuu na mameneja wa shirika walioko kwenye makao makuu ya mikoa ili wapate hii fursa. Wakati tunaanza mazungumzo walikuwa wanafikiri ni ndoto, lakini leo tunavyozungumza kila kitu kimetokea. Kwa hiyo nataka nitoe rai kwa wenzangu pia wajitokeze na wafanye hili jambo ili nyumba ziweze kufanikiwa. Lakini pia nilikuwa na shauri kwamba Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa na Wizara ya Nyumba, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi na Ofisi ya Waziri Mkuu wakae wazungumze, watengeneze utaratibu unaoeleweka. Kwa nini? Kwa ajili ya kuongoza shirika la nyumba wajue wapi miradi ya nyumba inatekelezwa na wapi kuna fedha, wapi hakuna fedha na utaratibu gani ufanyike. Kwa mfano, sisi kwa kwanza tumelipa milioni 150, lakini tuna budget kwenye ofisi ya Waziri Mkuu pia tumetenga, kwa maana hela kutoka serikali kuu kwenye maombi maalum tumeomba milioni 300. Sasa milioni 150 zimeshapatikana za fedha za ndani, lakini za nje bado hazijapatikana. Kwa hiyo kukiwa na mkataba wa makubaliano, yani a memorandum of understanding, naamini kwamba huu mtiririko wake wote unaweza ukafanya shirika la nyumba wakatekeleza miradi yao kwa wakati, lakini pia wakalipa kwa wakati na huduma hii ikatolewa. Kwa mfano hapa nyumba zimekamilika, makabidhiano bado. Kwa kuto kufanyika makabidhiano, maana ile lengo linakuwa limechelewa kufikiwa. Kwa hiyo ndio nataka nitoe rai. Na mimi naamini kwa falsafa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli ya hapa kazi tu, shirika la nyumba wao wameianza mapema falsafa hii. Kwa hiyo ni kama tu walikuwa wanahitaji support kutoka maeneo mengine. Sasa kwa ujio wa hii kauli, naamini kila kitu kitatokea kwa wakati. Na nitoe rai pia kwa wananchi wa mkoa wa Tabora na Watanzania kwa ujumla kwamba mji wa Isikizia ni mji mpya na kuna watu walikuwa wanaamini hautajengeka. Kwa kazi iliyofanywa na shirika la nyumba, manake ni viashiria sasa kwamba mji huu unajengeka na unakuwa. Tuna miradi ya viwanja hapa, tuna viwanja 400, hivyo vimekwisha uzwa, tunapima tena viwanja 400 na huu mradi ni revolving fund. Kwa hiyo watumie hii fursa ya haya makazi yanayokuwa kwa haraka ili na wao waweze kujipatia nyumba na kukua. Lakini kwa siku za usoni ni shauri pia shirika la nyumba kwamba tunao wakulima wanaweza wakaja pia na miradi ambayo inawafikisha moja kwa moja wakulima kupata nyumba za kisasa. Wanaweza wakajenga kijiji kabisa cha kisasa. Kwa mfano hapa umeona ni mji fulani wenye design fulani, na huu naamini utakuwa shirika maarufu kama National tu, itakuwa inaitwa hivyo tu National, kama ilivyo ile National ya Tabora. Kumbe hata vijiji vinaweza vikawepo vya shirika la nyumba. Kwa mfano kwenye wilaya yetu kuna mahali watu wanalima tumbaku. Mapato ya mkulima mmoja ni kati ya shilingi milioni 9 mpaka 10. Kwa hiyo kwa kijiji wanapata mpaka milioni 600, vijiji vingine mpaka bilioni 1.5. Kumbe pia kuna haja ya kufanya mazungumzo ya shirika la nyumba na hawa wakatengeneza mfumo fulani ambao unarahisisha kupata nyumba za bei nafuu, na hatimaye baada ya muda si mrefu tu nchi yetu ikabadilika ikawa ya aina yetu. Kwa hiyo nimalizie tu kwa kuwashukuru shirika la nyumba, mkurugenzi mkuu na waziri wake, katibu mkuu wa wizara, lakini meneja wetu wa shirika aliyeondoka na aliyopo, kwa namna ambavyo wametupatia ushirikiano, na leo tunavyozungumza kwamba makazi kwa watumishi wa halmashauri ya wilaya Tabora sasa itakuwa sio tatizo tena. Hizi nyumba zinaweza kuchukua familia 50. Familia 50 kati ya watu 150 wafanyakazi nilionao, maana yake tayari amenipunguzia kwa zaidi ya 25% ya mahitaji ya nyumba ya wafanyakazi wetu wa halmashauri ya wilaya Tabora.
Uhakika ndugu watazamaji wa ITV, mmemsikia Mheshimiwa Saidi Ntahonde ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya Tabora Vijijini alimaarufu Uyui. Hii sasa ni fursa kwa wenye viti wa halmashauri nyingine, kwa wakurugenzi wa halmashauri wa manispaa zingine. Ni fursa nzuri ya kutumia miradi hii ambayo inapatikana nchi nzima. Shirika la Nyumba la Taifa limejenga miradi hii nchi nzima. Sasa ni fursa kwenu kujipatia nyumba kwa ajili ya wafanyakazi wenu. Mradi huu kama ambavyo nimeonyesha ni nyumba 50 hizo zimejengwa na zimepangwa vizuri, lakini pia hatukuona hilo tu. Shirika la Nyumba la Taifa likaona litenge sehemu ambayo watu watakuwa wanakaa, wanaburudika, wanabadilishana mawazo, na sehemu hiyo ndio unaona hii bustani kama hapa ambavyo unaweza kuiona. Bustani hii kama inavyoonekana. Hii sehemu ni kwa ajili ya watoto kucheza, ni kwa ajili ya kina baba na kina mama kukaa na kubadilishana mawazo. Na hapa unaweza ukaona kabisa jiwe zuri hili linavyovutia, linavyofanya mandhari ya sehemu hii kuwa zuri. Bado tumeendelea kuitunza, hatukuona sababu ya nini tulitoe. Tuliamua kama Shirika la Nyumba la Taifa tuache kujenga sehemu hii, kwa hiyo tuache kung'oa jiwe hili ili jiwe bado libaki kuwa kama pambo ya sehemu hii, ambapo watoto wanaweza wakaja hapa kawa wanacheza, wanapiga picha kama ambavyo mimi nafanya sasa. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nataka kuambia ndugu watazamaji wa ITV na Watanzania wote kwa ujumla kwamba Shirika la Nyumba la Taifa kazi yake kubwa ni kujenga na kuwezesha ujenzi wa majengo na makazi kwa ajili ya matumizi ya Watanzania. Na kwa kutimiza kazi hiyo, hapa ndipo ambapo tunafanya. Bado tutaendelea Kuwaletea mradi mmoja baada ya mwingine. Lakini pia labda niwaambie ndugu watazamaji, Shirika la Nyumba la Taifa halimuuzii mtu binafsi tu nyumba, lakini linafanya biashara pia na taasisi na idara na makampuni mengine yoyote yale. Sasa endapo wewe ni taasisi, wewe ni idara ya serikali, wewe ni shirika la umma, umeona mradi wetu, labda tuseme mradi wetu wa Uyui, unataka kupata nyumba 10, nini ambacho unapaswa kufanya? Unachopaswa kufanya ni rahisi sana. Wewe ni kutuandikia barua ya kuonyesha nia yako ya kununua nyumba zetu 10, ambazo sisi pia tutakwambia nyumba zetu tunauza shilingi ngapi. Kwa mfano kama hizi nyumba za Uyui, nyumba hizi za Uyui, nyumba moja inauzwa milioni 49.9 bila ya kodi ya ongezeko la thamani. Lakini kwa sababu pia kodi ya ongezeko la thamani ni sheria ya serikali, pia mwananchi, kampuni, shirika unapaswa kulipa. Kwa hiyo ukishaleta barua yako ya kuonyesha unahitaji nyumba 10, sisi tutakujibu na tutakuelekeza namna gani unafanya, namna unavyotakiwa kufanya. Ukishajua bei ya nyumba moja ni milioni 9.9 bila ya kodi ya ongezeko la thamani, unachukua hiyo bei unazidisha mara nyumba zako 10. Kwa hiyo ukishazidisha hapo, unachopaswa wewe kufanya ni kulipa 50% kama malipo ya awali ya hizo nyumba 10. Ukishalipa haya malipo ya awali ya 10%, Shirika la Nyumba la Taifa linakukabidhi nyumba zako, unazichukua na kuanza kuzitumia wewe na wafanyakazi wako. Mwaka wa pili unalipa 25% na mwaka wa tatu unalipa 25%. Hapo utakuwa umemaliza biashara na Shirika la Nyumba la Taifa. Wito wangu kwenu, wakurugenzi, wenye viti wa halmashauri, watu binafsi, naomba mtuunge mkono kwenye ununuzi wa nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa. Na watu ambao mpo nje ya Tabora, leo tulikuwa katika mradi wetu wa Isikizi ya Uyui. Watu mpo Dar es Salaam, mpo Masasi, mpo Ruvuma, mpo Arusha, karibuni mmiliki nyumba Tabora. Asanteni sana.
Kwa maoni au ushauri kuhusiana na kipindi Maisha ni Nyumba, wasiliana na Shirika la Nyumba la Taifa kwa anwani ifuatayo.
Hongera shirika la nyumba kwa kuniwezesha, sasa hii ni nyumba yangu.